In a small workshop in Kilifi County, Edna Dhahabu is reviving a piece of history one stitch at a time.
Mimi ni mzaliwa wa Pwani, ni Mijikenda, ni Mgiriama, pure pure Giriama lady. Katika Wagiriama ama tuseme the Mijikenda walikuwa na leader. Huyu leader alikuwa anaitwa Mekatilili wa Menza, ambaye alikuwa icon lady kwa Mijikenda wote. Alikuwa ni mama mchapakazi, alikuwa ni mama ameshika hii Mijikenda, alikuwa ni yani hili hando, yeye ndo mwanzilishi. Na ni mama ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa na wengi. Ni mama ambaye alikuwa kielelezo, kioo cha jamii wa Mijikenda. Yaani alikuwa ni mama shupavu ambaye ana sifa zote.
Nikiwa mdogo nilikuwa nafanya kusikia kuna culture kama hizo kina, nilikuwa nikimsikia huyo mama alikuwa akiitwa Mekatilili wa Menza akifanya hizo mambo na culture, lakini nilikuwa sijamjua mpaka nikaja tukasoma shule. Mekatilili wa Menza ni nani? Mekatilili wa Menza alikuwa anafanya nini? Lakini sasa tulipokuja jua sasa alipokuwa amefanya nini kupitia Edna Dhahabu pia nikazidi kujua hiyo culture vile inafanywa. Na nikikumbuka kule nyuma nilisoma kuhusu mambo na Mekatilili wa Menza, Dhahabu pia the same. Tufanya hivi kwanza upande wa mavazi, hando kitambo ilikuwa nilisikia na nilisoma lakini sikuwaona vile walikuwa. Lakini sasa najidhihirisha kabisa kwa sababu nimefundishwa na nimeona. Nikipitia kile kitabu na hivi kule ambavyo nafanya ni kitu cha ukweli kabisa.
Hando ni kitambara cheupe ambacho wengine wanakiita sanda, wengine wana majina yao lakini inaitwa sanda. So unakikata pisi ndogo ndogo, uifue, uichape na mawe ama kwenye kinu, uisuke, ndo sasa inakuwa hando. Inavaliwa na wanawake, si watoto, si wasichana, si wamama, na mostly inavaliwa siku ya culture, siku ya wedding, siku ya kaya. Wajua tuko na kaya huku. So kaya zenye ziko kwa Mijikenda, tuko na kaya Rabai, kaya Kauma, na kuna kaya Wadigo pia wana kaya. So mostly wazee wa kaya wale wa mama huwa wanatumia hizi. Huwezi ingia na nguo nyingine yote, ni hii hando. Kwa sababu hii ndo, yani tuseme hii ndo kama uniform ama ni kama huwezi kuingia bila hii. Hii outfit ya Mijikenda kwa huwezi kupata kwa watu wengine, unapata tu from Giriama. Yani tuseme unapata tu kwa Mijikenda. Kitu kingine, wageni wakija Kenya, kitu ya kwanza ambao wanakaribishwa nayo, tunajivunia hili vazi. So ni kitu ambayo pia inatupatia income, ni kitu ambayo yani inatuletea vitu vingi sana kutoka kwa hawa wageni wanaokuja kwetu.
The 28 years old Rabai designer has turned the traditional Mijikenda attire, Hando into a booming enterprise. Once reserved for sacred ceremonies like weddings and initiations, the Hando is now making waves in corporate fashion and international markets.
Dream yangu nilikuwa fashionista, na mtu mwenye aliniinspire sana nikafuata historia yake alikuwa huyo mama Mekatilili, na kitu ambayo ilinifanya zaidi niingie ndani, culture ilikuwa imepotea. Hizi vazi zilikuwa hakuna, watu walikuwa hawashughuliki, wengine walikuwa wameanza kuleta stories za kuwa hili hando linatumika sana na mambo ya kiganga, linatumika sana na mambo ya kichawi. So walikuwa yani wamepaka, yani ni kama walikuwa wanabadilisha. So mimi nikaleta hiyo, nikataka kuwa prove wrong. Nikasema hando si vazi baya, hando ni kitu navaa kwa harusi, ni culture ambayo ni culture. Unajua ukivaa hii kitu una feel, you feel at home. Nikiwa ndani ya hando na feel niko nyumbani, unaona? So nikataka kuileta zaidi, kuichimba zaidi. Sasa hii yani watu wengi sasa wamelearn, wamejua hando ni nini, wengine wamejua culture. Mtu alikuwa anajua tu mimi ni Mgiriama lakini hajui culture yake, hajui hando ni nini. So sasa hii yani mpaka unaona CBC shule imeletwa, imekuwa kama leso, yani imerudi back, yani iko live tena. So nataka iendelee hivyo.
Wakati nalijua mimi nilikuwa natengezwa na leso. Wakati huo leso hando, lakini sasa nilipokuja kuwa kwa mkubwa nikajaona hando sasa vile liko. Lakini sikujua latengezwa vipi. Nilikuwa najua kitambara ni hiki ni cha hando, lakini sikujua chatengezwa vipi. Sasa nilipokuja kwa Edna kila kitu nikajua.
Nililearn through hawa wazee wa kaya venye walikuwa nawaona wanafanya kule Rabai, nilikuwa nikiwafuatilia because kuna culture kule, kuna place Rabai, kuna Rabai cultural. So kuna everything pale. Ukitaka kujua kuhusu Warabai, vazi la Kirabai, vazi la Wagiriama, vazi la Wadigo, utapata everything. So walikuwa wananifunza na mimi wanapenda kuwa nao karibu sana kwa sababu kuna mambo mengi ambayo wanayajua ya zamani sana na ni muhimu sana, na mimi huwa niko karibu nao wakinifunza. Na mimi mambo mengi nimelearn kutoka kwa hawa wazee. Wakati mwanzo nikianza hii ilikuwa na challenge kidogo, na of which wenye walikuwa wanani attack the ladies like me. So walikuwa wananiambia wewe mbona anafanya kazi ya waganga, anafanya kazi ya wachawi. Yaani nikipost mtu anasema usiende valisha hizo vitu, hizo vitu za mapepo. Mwanzo ilikuwa na shida kwa sababu ulikuwa unaweza enda wedding na watu wakatae kuvaa. Pastor anasema hizo vitu ni za mashetani, hizo vitu ni za kitambo, zilikuwa zikitumika na wachawi, vitu kama hizo. Sasa mimi nikabidi ni find out kwani hizi vitu, hili vazi ni baya. But kuna siku tulienda kaa nikaulizia, nikaambiwa hili vazi si baya. Watu sasa ndio wanabadilisha mfumo wao, lakini hili ni vazi ambalo yani ni venye nimekuambia ni uti wa mgongo wa pwani. Ni vazi ambalo ni tegemezi, ni vazi ambalo ni unique, ni vazi ambalo watu wageni wakifika kitu cha kwanza unamkaribisha nayo ni hii. Na hata kama unapeana zawadi kutoka pwani, hakuna kitu kingine unapeana, ni hizi vitu zetu za culture. So wasichague kazi, kazi ni kazi. Na mahali popote panakupa riziki unafaa paheshimu. Kitu kama umekipenda kifanya na moyo wako wote, na ujiamini na umweke Mungu mbele. Kwa sababu mimi wakati nikianza, nilianza tu, hakuna ati sijui ni nini. Yaani nilianza tu mchezo. Mwanzo nilikuwa najivalisha hivi nafunga, naona watu mbona naweza panda gari niende hivi mpaka nani Mombasa. Mimi nilikuwa naweza enda hando mpaka Nairobi. So nikaona mbona hii kitu ina attract watu hivi. Unaona? So hiyo ikanipa, so watu wasichague kazi.
Kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema ile hando ni la wanyanya. Wanyanya, wanyanya. Hawa wazee. Nasema vitu za waganga hizo. Shida ni watu hawapendi kufuatilia mila zao. Sasa hii ama kabila, tukisema kwa mfano mimi ni Mgiriama. Kuna mwingine anaweza kuwa yeye ni Mgiriama lakini anaficha ile kabila yake. Anasema yeye si Mgiriama. Kwa sababu sasa watu wamesema hao ni ma .com hawatumii.
Wengi wao. Lakini kufikia saa hii vile watu wameona, wamejua hando lavaliwa wakati fulani ina umuhimu gani hivyo. Lakini sisi sasa wasichana wa saa hii wengi wanaona ni ngumu, lakini ni nzuri. Imebadilika kwa sababu sasa kila mtu kama kuna sherehe sasa watu wanavaa. Mbona watu hawakimbiani? Watu wanavaa sasa hivi. Sasa watu wamejua kuwa ni muhimu sasa. Lakini hando si baya.
A complete Hando set sells for 15,000 Kenyan shillings, and during peak seasons, Edna's business generates up to 300,000 Kenyan shillings. What started as a small venture has now expanded, employing 17 full-time youth and training dozens more in the art of weaving.
Hando nimeiuza nchi za nje pia, nimeuza US, nimeuza Dubai. Yani imeniletea, sijui niseme nini, but imenisaidia sana upande wa kuuza, upande pia ku exchange na culture zingine pia, walani zetu naona lani zao. So imenifanya pia nime mingle na culture nyingi tofauti tofauti mbali na hii hando peke yake. Whether maybe kama ni function ama ni because kuna wedding, kuna birthday, kuna kuhasa. So ina depend na function. So kila function inategemea na budget yake pia.
Kwa natengeza shanga hizi. Natengeza vitu vingi, shanga za mikono, kwa shingo, kwa kiuno, mabega, kichwa, hivyo.
Challenge sasa unajua competition sasa ziko juu. Hiyo ndio challenge kubwa. Maana watu wameingilia hii industry yangu hivi. So challenge ya kwanza, competition sasa hii iko hivi, iko tight. Watu wamekuja wengi. Pili, hizi vitu zenye the origin zenye tunazitaka zile za zamani sasa ni ngumu kuzipata. Na hata ukienda kaya huwezi pewa, wanasema ni zao na haziwezi toka. Na ndio kitu ambayo the origin ambao sasa hata ukizunguka hapo huwezi zipata, zinapatikana kaya na hao wanasema hawezi zitoa. So hiyo pia ni big challenge. Haya, challenge nyingine, umeelewana vizuri na client, umefanyia kazi, kulipana basi ni shida. Challenge ndio ni challenge. Mwanzo hawa mnaelewana vizuri, bei hiyo. So anaanza deposit, ukifika pale unafanya. Sasa kumalizia nakwambia ngoja kidogo, ngoja ama nitakutumia, simu yangu imezima. Sijui nini, ukifika kwa nyumba. So mnavutana, mnavutana, mnavutana.
According to the 2023 Kenya Private Sector Alliance KPSA report, SMEs makes up to 98% of businesses and employs over 14.9 million people, significantly contributing to poverty reduction and economic growth. Edna has expanded her business beyond Kenya, securing market in Dubai and the United States, where she customizes African traditional attire from West and Southern Africa.
Ladies ni expensive kwa sababu kuna hii full set ya accessories na hii hando, alafu hando inakula material mob. So inaenda into meters. So maybe mtu kama ni mkubwa tuseme maybe anaweza kula maybe 7 meters ama 10 meters, but to men ni koi vikoi mbili, bakora, kofia na shanga. Si vitu vingi kama ladies. Sometimes una blend kwa sababu mtu atataka, unataka kuimake more ikuwe yani more attractive ama more beautiful. So kuna yenye inabaki hivyo without blending with anything, na kuna ingine unaichanganya, so unataka kuona the differences. So kuna yenye inabaki vile vile na kuna yenye inasema acha niweke red. So kama hapa nimeweka red, nimeweka black, nimeweka white. So kuna yenye tu inakaa tu white, kuna inakaa tu black plain. So sometimes nasema aibu, acha niongeze hivyo. Unajua kila kitu lazima as we grow lazima pia uongeze vitu zingine ndio kitu pia iko interest zaidi. So na search hii ni Nigeria. Oh, Nigeria hata ni hivi na hivi. Oh, naenda nanunua hizo vitu na modify na inakuwa exactly inatoka hivyo. So nilivyovalisha nikaanza kuintroduce the other modern sasa. Nigeria. Sasa niko na Nigeria, niko na Kikuyu, niko na Masai, niko na South Africa. Niko nazo hapa zote.
With growing demand, she now produces an average of 1,000 Hando pieces during peak seasons. However, challenges persist. The biggest hurdles include a skill gap among youth unfamiliar with the intricate weaving process, limited capital for expansion, and seasonal fluctuations in sales.
Hili vazi lilikuwa limefifia, yani watu walikuwa ni kama hii hando imesahaulika, but wakati mimi niliileta back, imefanya watoto pia wamejua mtu ni Mijikenda, hajui culture, hajui yani mimi ni Mchonyi but sijui inakaaje. So venye sasa paka imeenda mashule, imeletwa mashule, imerudi, hando ndo imekuwa live. Sasa unaweza pata watu hata si hata pwani kulikuwa na culture, watu wana ni vazi la nani. Sasa kila culture huwezi kukosa culture haina hando. Yaani ni kama sasa ndo uniform, hiyo ndo ni kama tag. Huwezi ingia mahali kama huna hiyo traditional.
Mimi nimevutiwa na hii fashion kwa sababu ya Edna Dhahabu. Nilimuona sana katika mitandao, kumsikia, nilimsikia, kumsikia, lakini kumuona pia nilimuona. Nikavutiwa na yeye kwa sababu alikuwa anafanya vitu vizuri. Anajulikana kila mahali. Na mimi nikataka kujua Edna Dhahabu, Edna Dhahabu. Mpaka Mungu sasa amenisaidia nikaja nikamkuta Edna Dhahabu. Nikawa nimemwambia nimependa hiyo vitu vyenye unafanya. Na mimi akaniandika kazi. Sasa ukinifundisha vitu vingi, nimejua kutengeza beads, nimejua kutengeza hando, kila kitu nimejua kuvalisha watu kupitia mikono ya Edna Dhahabu. Lakini
Vijana wasichague kazi. Kazi yoyote ni kazi, bora tu inakupa riski, unaiheshimu, unatia bidii, unakuwa time, unaipea time yani. Unaipea time hii kazi yako, unakuwa na time nayo. Hii kazi nimefanya hivi, je, inanisaidia ama hainisaidii? Je, imenitoa wapi? Imenifikisha wapi? Na hapo kwenye nimefika, je, kuna uwezekano inaweza kunipeleka mbali zaidi? So kama unataka kufika mbali zaidi, ni njia gani nitafanya ndio hii kitu inifikishe mbali zaidi? Kama imenitoa hapa paka hapa, so it means bado itanipeleka mbali zaidi. So culture ni nzuri, watu wafanye culture.
Mimi ningeweza kuambia watu kwanza, wale ambao wanasema kuwa hando inatumika, wengi wanasema inavaliwa na wale mama ambao ni waganga na wenye ni wale wanyanya wanyanya, nyanya zetu yani hao. Wengi wao wanasema mimi siwezi vaa hando nikatoka nalo. Lakini naweza kuambia mtu hivi, kuvaa kama Kimijikenda, kama vile Kigiriama, mimi naona ni iko vizuri sana. Haina shida. Vile wanachukulia hao sivyo. Kwa sababu huwezi niambia, kwa mimi nikivaa hivi vile nimependeza mtu atasema mimi ni mganga kweli. Kufikia sasa hakuna. Sasa mimi naweza sema kwa mimi haya mavazi ni mazuri. Hayana shida.
Unaona huko nje kuna watu wako na talent, ni vile tu hawajulikani na hawana support. So hata mimi hiyo duka ingine huko, vijana wenye wanafanya hizi beads ni watu wako na talent. Tunasuka. Kuna wengine hapa hata ni vile hawako, lakini wako shule, wengine wakifungua utapata tuko wengi hapa. Wanajua kutengeneza hizi beads vizuri sana. So wanafanya na walipa. Watu wako na talent sana huko nje, lakini watafanya nini? Hawana hata kitu cha kuanzisha. Sasa mimi nawachukua, tunasaidiana na wao. So the moment county government watakuja wake, unajua hakuna school of fashion, hakuna nani, hakuna college inafundisha mambo na, yani mtu ako na talent yake anaweza kuikuza vipi? Ama hii talent ako nayo inaweza msaidia vipi yeye mwenyewe?
Maoni yangu mimi vijana ni kuletwa pamoja. Waletwe pamoja, wafundishwe, na wakijua kuna vile unaweza pata pesa, ukajisaidia. Naona.
With the youth like Edna transforming traditional crafts into thriving businesses, SMEs continue to be the engine of Kenya's economy. Levis Msumba, KTN.